Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Naomba swali langu namba 324 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea na uandaaji wa sheria ya taaluma ya ustawi wa jamii kwa kujumuisha maoni ya Secretariat ya Baraza la Mawaziri na wadau mbalimbali kwa kushirikiana na Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii Tanzania, na itakapokamilika mswada huu, sheria itawasilishwa bungeni.
Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Lakini sambamba na hilo nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ninaomba kupata commitment ya serikali kuhusiana na kutungwa sheria hii. Je, sheria hii itaweza kutungwa ndani ya uhai wa bunge hili? Swali langu la pili, kwa kuwa sheria imechukua muda mrefu kutungwa, je, serikali haioni sababu ya kutengeneza mkakati au mpango maalum wa kuona jinsi ya kuweza kuwaangalia hawa maafisa ustawi ambao wanakiuka taratibu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, napenda kujibu swali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Toufiq kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri wa Samia Suluhu Hassan inaona umuhimu wa sheria hii, na kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, serikali itasimamia sheria hii ili iweze kuwasilishwa mapema katika bunge hili tukufu. Kuhusu swali lake la pili kuhusu maafisa ustawi kuwa na maadili, ushauri umepokelewa. Hata hivyo, wizara inafuata kanuni za utumishi wa umma kwa wafanyakazi wote na wafanyakazi wote wanaokiuka maadili na hatua za kisheria zinachukuliwa pale wanapofanya makosa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.